Za saizi mpenzi mtazamaji wa MPTV, ni kwa muda mrefu sasa tokea tumeachana, na imani tulikuwa bado tumerelease season ya Mbula, na imani umeenjoy vya kutosha na utakuwa umefaidika na mengi kutoka kwenye season ya Mbula. Hii ni mara nyingine tena tumerudi kwenye mic, ni Mo Musa au Musa Baba ukipenda kuniita hivyo. Siku ya leo tena tumerudi katika kipindi chako pendwa, Mila na Desturi na Simulizi. Kwa hiyo nakuomba uwe makini, ila usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike ili upatapo data hizi uweze kushare na mwenzako naye aweze kuona nini Mo Musa amekiandaa siku ya leo. Asante. Katika habari na simulizi siku ya leo nitakuletea kipindi chako pendwa kabisa kwenye simulizi letu, simulizi ambalo litakuwa limejibezi kwa nini nchi zimekuwa tajiri kuliko bara letu hili. Fuatana na mimi katika kipindi hiki mwanzo hadi mwisho ili uweze kuwa mubashara kabisa na kile ambacho labda hata wewe umeweza kujiuliza hata kwenye mazingira yako unayoyaishi. Moja ya yote kwanza, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mali zinaendana au utajiri umetokana na muda. Muda ni sababu thabiti ya sisi kuwa maskini au bara la Afrika kuwa maskini licha kuwa kuna rasilimali. Na imani tumeweza kusoma katika vitabu mbalimbali na tukabaini kuwa katika nchi ambazo ziliweza kuanza kuchimbwa madini enzi hizo kwa wingi na nchi za magharibi pia zilikuwemo, kitia nchi za Marekani kama vile Brazil. Hiyo ilisababisha mpaka watu wakawa koloni, mnaanza kutoka kwenda kufanya kwenye kazi za kule kama ukulima, kuchimba madini migodini na mengine mengi tu. Ukiangalia mali za Afrika zimekuja kubainika ni hivi karibuni, labda kwa sababu ya zile za kwao kuwa zimekwisha au kupungua, ndo zako zimekuja kuna nini, lakini hiyo sio sababu. Sababu mimi nilioileta siku ya leo ni kuweza kujua vyanzo vya maeneo au nchi. Ukiangalia sisi kweli ni watu, ni bara letu limeanza zamani sana. Tuchukulie mfano wa nchi ya Misri, ni yenye ukubwa wa kilomita za mraba kama 1,200,000 hivi kama sijakosea, na ni nchi ya zamani sana tokea mwaka, yani kabla ya mwaka 3000 kabla ya Yesu kuja, nchi ya Misri ilikuwa bado ipo, ambayo ilikuja ikatawaliwa baadaye kwenye miaka ya 300 baada ya Yesu na utawala na watu wa kutoka Roma wa Alexandra, ila baadaye walikuja kupata uhuru wao mwaka 1922. Ukipiga hesabu za kuanzia miaka 1922 hadi sasa hivi ni kama miaka 100 kama sijakosea tokea imekuwa na uhuru. Nikichukulia katika tarehe hizi za uhuru ni kwamba ukichukua miaka kuanzia mwaka 1970 na 922 mpaka sasa hivi mwaka 2022 ni kama miaka hivyo nilivyokutajia. So na ukilinganisha na nchi za magharibi, kwa mfano tuchukulie Marekani ambayo ilitangaziwa uhuru wake mwaka 1900, sorry, mwaka 1776 ndio mwaka ambao Marekani imetangaziwa uhuru. Kwa unakuja kujikuta wao wana muda mrefu sana tokea taifa hilo limetangaziwa uhuru na limekaa muda mwingi takriban miaka 300 na uchafu. Kwa hiyo wana kila sababu ya kutuzidi kiuchumi. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya miaka 300 au 200 na zaidi, na hii miaka 100 hatuna hata, yani hatujafikia hata nusu. Tukiangalia ndo labda ndo nchi ya kwanza Afrika kuwa na uhuru, Misri. Wao wanakimbiaje kulingana na muda? Tukichukulia nchi zingine sana ni 50 na ngapi, 70, 60, wakiwa bado wana miaka 50, sijui miaka 50, 60, wengine 70.
Kwa hiyo ni vigumu kumfikia mwenzako aliyetangulia. Kiuchumi wanakuambia mwenzako akishakupigia hatua mbili mbele, na kumfikia unatakiwa ujitahidi, labda uwe na mbio zingine za ziada. Kwa hiyo wao wanakuwa na hatua ya kusogea kwa sababu maendeleo yao na ni miji iliyotangulia tokea zamani. Nimechukua Misri kwa sababu ni nchi ambayo labda ni ya zamani na ni kubwa sana, lakini tujifunze imeshindwaje kukimbizana na nchi za wengine za kizungu. Kuna nchi zilizoko Afrika zinazidi nchi zilizoko Ulaya, ila in short Ulaya imeendelea kuliko bara zima la Afrika. Kwa sababu gani? In general Afrika itakuwa imepata uhuru wake nchi nyingi asilimia 90 ni mwaka 1960 na ngapi, 60 na ngapi, ndo asilimia kubwa ya nchi za Afrika zimeweza kupata uhuru. Hii ni moja sababu ambayo nasema imechangia bara letu kuwa nyuma. Muda bado ni mfupi, muda bado ni mchache. Wenzetu wanahesabu miula marais 40 na ngapi, sisi bado tunahesabu miula minne, mitatu, miula sita, saba, nane. Ila ukiangalia Marekani na miula 40 na ngapi ya marais. Kwa kila mtu afu wao wanafanya competition, kila anayekuwa anaingia ana focus amshinde yule aliyekuwa amefanya nini, ametangulia, kile chama ambacho kimetangulia. Kwa hiyo anapotawala mtu wa Republic anataka amshinde au afanye mambo makubwa kumliko yule wa Democratic aliyetoka. Na Democratic anapokuja anataka ashinde kile kilichokuwepo. Kwa hiyo wakawa wanafikiria kuijenga nchi, na ndio maana wamefanikiwa na kulingana ni nchi ambazo zimezaliwa miaka mingi, miaka mia na kwa hiyo wana kila sababu ya kututangulia kuna kuweza kutushinda. Ila mpenzi mtazamaji, sitokuacha hivyo jinsi ulivyo. Tukiangalia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, tuna kila sababu ya kuendelea. Hebu nikuachie njia saba ambazo zinaweza zikakusaidia au hatua saba ambazo wewe unaweza ukizifuata na ukaweza kufanikiwa au ukaweza kupiga hatua nyingine ukatoka hapo ulipo. Maana wengi wameweza kuzifuata njia hizi na kuzitekeleza, haki ya nani na kuambia wameweza kufanikiwa. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaifuata mpaka ukafikia kwenye mafanikio au kuwa na uwezo kama walivyo wengine, moja kabisa ni kuchagua wazo bora la kibiashara. Unajua, wazo bora la kibiashara ndio litakufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Na mara nyingi nimekutana na watu tofauti tofauti, ukiangalia tu mawazo yao yanakuwa yamefix kwenye mafanikio, na unaweza ukafikiria kwa nini watu wamefanikiwa hivyo? Kwanza walitengeneza mawazo ambayo yaliwajenga kusema no, mimi katika ile ambayo hichi ninachokifikiria lazima nifikie kwanza hichi ambacho nakiwaza na nikifanye hichi ninachokiwaza kwanza. Unaona, kwa wazo ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likakufanya wewe ukaweza kufanya nini, wanafanikiwa. Na unakuta mtu anapokuwa amekaa unasikia mimi nakuwa nataka muda wote kufanya biashara, au anakwambia mimi nimekusudia kufanya biashara fulani, linakuwa sio wazo lake. Ni maneno tu anakuwa anaongea, no, mimi nataka kufanya hiki, nataka kufanya kile, lakini hataki kutenda kile anachokifikiria. So ili ufanikiwe, kwanza unapokuwa umekusudia no, mimi nitafanya hiki, basi jikite moja kwa moja kwenye maswala hayo hapo na uweze kufikia kile unachokiwaza. Na la pili ni kufanya uchunguzi juu ya washindani wako. Kuna watu wanakurupuka tu, so kushindana eti tuna bifu na fulani, no. Mshindani wako labda ni mtu ambaye amekutangulia, labda ni mtu ambaye ameweza kukushinda kupiga hatua. Ni watu wale waliofanikiwa. So ushindane nao kwa kutokusema eti mimi siwezi nikaongea nao nikafanya. Unatakiwa ujifunze, yani unafanya uchunguzi, huyu mtu amefikiaje hapa katika hatua hizo alizozifanya, alifeli mara ngapi, amefanikisha mara ngapi, na katika ile alikuwa na thubutu mara ngapi? Maana wengi wanakosa ule uthubutu. Unatengeneza wazo, unaweza kufanya uchunguzi, lakini ukashindwa kufanya ile kuthubutu. Hoja yetu ya tatu, unatakiwa kutafuta mtu wa kukuongoza. Naomba unisikilize kwa makini. Unaweza, kwa sababu anakuambia hata maandiko yanatuambia heri wawili kuliko mmoja. Ah?
Na imani wengi mnalijua hili. Kwa unapokuwa umetafuta mtu, kwa wataalamu wanamuita helpful mental, ambaye atakuwa anakusaidia kisaikolojia. Yule ambaye atakuwa anakusaidia, kwa sababu wazo lako wewe mwenyewe haliwezi likashindana na mawazo yaliyotangulia watu wengi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mtu ambaye atakuwa ni wa proximity, anayekuwa anakushauri kila wakati, kila unalolifanya unakuwa yaani ni mkono wako wa kuume tuseme hivi. Unakuwa unamjuza hatua zako zote na atakuwa anakusaidia, no, hapa tufanye hivi. Wakati wewe unapanda, yeye anakuwa anakushikia ngazi ili uweze kufika. Mada yetu ya nne au hatua ya nne ambayo unatakiwa kuichukua ni kutambua biashara ambayo unataka kuifanya. Ukilijua hili jambo ni jema zaidi. Moja ya tatizo kubwa ni kwamba yani tumekuwa tukishuhudia biashara hazikui miaka nenda miaka rudi. Tokea umeweka biashara yako haiendi mbele, hairudi nyuma. Hii inakuwa ni sababu ambayo inachangia tusiweze kujua ni kwa nini au ni kwa jinsi gani tusiwe wafanyabiashara. Yaani unaweza kujikuta tokea umeanza kufanya biashara yako haujawahi kubadilika. Wewe ni wa tomate kila siku. Unaweza kuwa unakuja unauza karanga, wanapita unasikia kesho anaanza amemiliki gari, anaanza kufanya transit. Kwa hiyo unajikuta wewe haukuangalia biashara gani ambayo ingeweza kukua kwa uharaka. Hatua ya tano ambayo unaweza ukaipangilia au ukaifuata ni jinsi gani ya kupangilia malengo na mipango ya biashara yako. Hapa inahusisha juu ya kuanza kununua bidhaa na au huduma. Lazima malengo ya biashara yako uyapange kila robo ya mwaka ili kugundua kama biashara yako inakuwa au haikui. Usipokuwa unafanya tathmini, maana usikalie muda wote kufanya biashara ambayo haikui. Yaani tukisema robo ya mwaka, ukichukua miezi 12 ukigawa mara 4 unapata miezi 3. Yaani unatakiwa kila baada ya miezi 3 una mabadiliko katika biashara yako. Ukifanya biashara ndani ya miezi 3 kuna mabadiliko. Sasa ukiona kama hakuna mabadiliko, unafanya tathmini ndani ya miezi 3 hakuna mabadiliko ya aina yoyote ile, unatakiwa ukae chini kwanza, utafute mbinu mbadala. Ni bidhaa ninayochukua, ni eneo ninalotumia, au kuna tatizo gani lingine. Kwa hiyo unaangalia mfumo mpya au mbinu mbadala, plan B ya kuweza kufanya unafanikisha. Hatua ya tatu au ya sita kumradhi. Hatua ya sita ni kutangaza biashara. Hapa ndo watu wengi waga wanafeli. Unaweza ukawa una biashara lakini unashindwa kumwambia hata jirani yako kama wewe unauza au kama wewe una hiyo biashara. Unaweza ukawa unauza nyanya kwa mfano, unauza au vitunguu au sabuni, unakuwa hauna duka, unaoteleka tu kwenye nani. Yaani unashindwa hata kukutana na mtu njiani umwambie no, mimi nauza biashara fulani, ili ajue kwa fulani ukitaka kitu fulani nenda fulani kipo, lakini unakuwa unashindwa. Kwa hiyo wateja wako ni lazima wajue bidhaa na huduma ambayo unazalisha. Si kujua tu, sio waishie kujua. Lengo jingine la kutangaza bidhaa au huduma unaoifanya, mtumiaji waweza kujua jinsi ya kutumia kitu hicho. Yaani unamwambia na mtu no, hichi kitu mimi ninachokifanya, for instance wewe unauza dawa au unauza vifaa vya nani, labda sehemu uliopo hawajui hata matumizi ya hivyo vifaa. Kwa hiyo unaweza ukamwambia no, hiki hapa kinafanya hivi, kinafanya hivi, kinafanya hivi, kinafanya hivi. Kwa hiyo mtu katika yale matumizi labda ndio uhitaji wake uliokuwepo, lakini alikuwa hajui kwenye yale mahitaji atayajibu na nini. Ni kwa unapokuwa umemueleza jinsi gani ya kutumia vile vifaa labda unavyoviuza, akao anajua. Kwa mfano, mimi naweza nikakupa wewe unauza simu, labda kuna watu labda hawajui kabisa matumizi ya simu. Kwa hiyo unaweza ukakaa na hizo simu zako ndani na mpaka zikawa zimefikia muda wake zinakuwa hazina soko tena. Sasa lakini kama ukifanyia promotion simu zako kwa wakati, unajua kumbe zile simu ndio hivi, kulingana na uhitaji nilionao, kwa natakiwa kuwa na simu fulani. For instance, sasa hivi kwetu huku zimetoka kama ni 17. Baada zimefanyiwa promotion, zina uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu, zina uwezo mzuri wa kupiga picha, internet faster. Kwa hiyo unajua mimi na uhitaji wa kupiga picha nzuri au wa kushoot vipindi vyangu, so natakiwa kuwa na simu nzuri kama ile, au nataka kuhifadhi vitu vingi kwa simu, natakiwa kuwa na simu yenye uwezo mkubwa kama ile. Kwa kutokana na zile promotion, watu wameweza kufanya nini? Kutengeneza soko kwa mapema, kwa sababu wamevitangaza kwa weledi bidhaa yao. Hatua yetu ya saba na ya mwisho Ni kujenga mahusiano mazuri na wateja wako. Ili kiukweli linawakosti wafanyabiashara wengi, hawana lugha nzuri kwa wateja wao. Ila mimi nitakachokushauri siku ya leo ni wewe kujitahidi sana kuzingatia hili ya kwamba kauli katika biashara ni mali kuliko hata pesa. Jali wateja wako na kuwafanya wajihisi kama wanapata bidhaa bure. Kwa mfano, wewe unaweza ukajikuta unauza biashara yako. Sasa hauongei vizuri na wateja wako. Kuna duka ukifika na kwambia hii ni shilingi ngapi? 5,000. Samani mimi nina shilingi, unajua mteja wa kununua hata kama ana shilingi alikuwa amekuja ameandaa shilingi 6,000 ya kuja kununua, hawezi akaitoa hiyo hata kama mwambie 5,000, no. Atashusha kwanza na utasikia na shilingi 5,000 ndo nilikuwa nayo. Kwa ukiwa lugha nzuri na shilingi 4,000, ukiwa na lugha nzuri utakuja kujikuta ananunua kwa bei ile ambayo ni mwanzo, anambia no mama, unajua gharama hivi, mimi hivi na hii bidhaa yangu, usikose kupromote bidhaa yako hata kama ni ya bei chini. Unamwambia no, unajua bidhaa yangu ni nzuri, usione hivi vile, unaona. Mpaka mtu mmoja alikuwa na hamu. Unajua mteja anayenunua hawezi akafika eti nipe sabuni na nakupa hela, hata kama anajua ni 500. Ataanza na hizi sabuni zako, anaanza kwanza kuziponda. Huyo ndio mteja. Ila wateja ambao wanakuja dukani hawanunui, unakuta anaanza kwanza kusifia, hapo una vitu vizuri, ujue amekuja na lengo, anataka akukope. Na mkopo ni adui ya maendeleo, asikudanganye mtu. Kwa unakuta lugha nzuri ni mtaji pia kuliko hata pesa zenyewe. Kwa hiyo unatakiwa kufocus kutengeneza lugha nzuri na mahusiano mazuri wewe na wateja wako. Maana mteja ndo anasababisha wewe uende na ndo anasababisha mteja au anakuja kwako kila siku. Kwa hiyo tuweke lijamu kwenye ndimi zetu ili tusikwazane, usiwe na matatizo na wateja wako. Maana ukimpoteza mteja mmoja na uwezo wa kwenda kuwahubiria wengine 10 waliobaki na wakawa sio wateja tena. Asante kwa kuendelea kunisikiliza na imani nimemaliza hatua hizo 7. Ukienda kuzifuata, hii nimezungumza kwa niaba ya ile kufanikiwa kwa mtu mmoja mmoja. Ukiendelea kuzifuata hizi hatua 7 na imani utaweza kutoka katika hali hiyo ulionayo kwa sasa, na imani kama upo na 10 utaweza ukafikia 20, na pia usiogope, unaweza ukatoka hata from 0 na ukafikia hadi 100 pia ikiwa utaweza kuzifuata. Nikukumbushe tu ni kuwa chagua wazo bora la kibiashara, fanya uchunguzi juu ya washindani wako, tafuta mtu wa kukuongoza tunaita helpful mentor, tambua biashara inayokuwa, usifanye biashara ambayo imedumaa, panga malengo na mipango ya kibiashara, na sita, tangaza biashara yako, na mwisho kabisa nikasema kujenga mahusiano mazuri na wateja wako. Asante, ni Mo Musa tena kwenye maiki, mpaka wakati mwingine tena utakapokuja tutakuwa pamoja. Nikusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ikiwa kuna hoja nyingine ambayo umeona labda tungeongeza au kupunguza, drop comment yako. Kweli mimi sio mchoyo wa fadhila, nitakufuata hata mahali popote pale utakuja kufanyia mahojiano pia. Asante.